Meneja wa mamlaka ya usimamizi shughuli za bima kanda ya Kusini, Salumu Yungwa, amesema baada ya wananchi kupata elimu ya bima wamehamasika na wako tayari kuchukua hatua ili kujikinga na madhara tofauti katika shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi ambazo ndizo tegemezi kwa wakazi hao. Ameyazungumza hayo katika kikao kilichofanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Ilulu, kata ya Tingi, wilayani Kilwa, mkoa wa Lindi.
Tumekuja hapa katika eneo hili la Tingi njia nne katika wilaya hii ya Kilwa kwa ajili ya kufanya elimu, kutoa elimu ya bima kwa wakulima, wafugaji na wavuvi katika eneo hili. Kwa ujumla, kwanza niseme mwitikio ulikuwa ni mkubwa, wahudhuriaji walikuwa ni wengi katika mkutano husika na walihamasika sana baada ya kupata elimu ya bima hususan katika kukinga majanga mbalimbali yanayotokana na kilimo, mifugo na uvuvi. Na wamepata fursa pia ya kuuliza maswali na kupata majibu kabla kuhitimisha mkutano wetu. Kwa hiyo niseme kwamba wananchi waliofika katika mkutano wetu wamejifunza, wameingia tofauti na walivyotoka, wamejifunza kitu kuhusiana na shughuli za bima hususan katika kinga mbalimbali zinazotolewa na bima kwa upande wa kilimo na uvuvi na mifugo. Niwaambie Watanzania, wananchi wa Kilwa hususan eneo hili la Tingi ambako mkutano umefanyika hapa njia nne, ni kwamba muda sasa ndio mwafaka kwa vile elimu imetolewa, tusiangalie ya nyuma, tuangalie ya mbele. Sasa umepata fursa ya kutumia huduma za bima ili majanga yaliyotokea yanapotokea yawe yanafidia na masuala ya uzalishaji, uvuvi na ufugaji yawe yanaendelea, kwani bima ipo hasa kuhakikisha kwamba pale majanga yanapotokea mwananchi anapata fidia na inamwezesha kuendelea na harakati zake za shughuli zake.
Tumepata kusikia pale ukizungumzia umuhimu wa bima. Kuna mtu kuhudhuria katika kikao hiki, labda una lipi la kugusia angalau kwa uchache kuhusiana na umuhimu wa uwepo huu wa bima?
Ndugu mtangazaji, majanga ni mengi na matukio ya kila siku yanayotokea yanayosababishwa na majanga katika kilimo, katika mazingira mbalimbali yanaonekana na yanasikika. Niwaambie tu wasikilizaji ni kwamba uwepo wa bima unatoa uhakika wa shughuli kuendelea hata pale ambapo majanga yanatokea. Wajitahidi kutumia huduma za bima kukinga majanga ili pale majanga yanapotokea fidia zipatikane na masuala mengine yaweze kuendelea.
Kwa upande wao, wakulima kata ya Tingi wilayani Kilwa mkoani Lindi wamefarijika kupata elimu ya bima ya kilimo kwa lengo la kuimarisha ulinzi wa mitaji yao waliowekeza katika kilimo, hasa yanapotokea majanga mbalimbali yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Kuhusu bima. Sasa leo wamekuja katika kata ya Tingi, wamekutana na wakulima takriban 100 kwa ajili ya kuwapa elimu na faida za kuwa na bima hasa kwenye kilimo. Kwa hiyo kama mimi mkulima leo nimetoka na faida kubwa sana na nimeona umuhimu wa kuwa na hii bima hasa kwenye mazao ambayo tunalima, mazao ya msimu na yale mazao ya mwaka. Elimu niliyoipata hapa leo ndaitumia kwa manufaa ya kuanza kukata bima mapema sana, kwa sababu tumekuwa na changamoto ya majanga hasa katika miaka hii ya karibuni ambako tabia ya nchi haijatulia. Kwa hiyo kupitia bima hii naweza nikapata faida. Kwa hiyo nilitamani sana elimu hii ifike kata zote za wilaya ya Kilwa ili tuweze kumkomboa huyu mkulima ambaye anajitahidi kulima lakini anaangushwa kutokana na majanga mbalimbali ambayo yanatokea.
Ni eneo gani ambalo leo kutoka kwa mkufunzi limekufanya uwe na mshangao, uone kwamba kuanzia hapo basi unaweza ukaitumia kama turning point?
Kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza nilikuwa nafikiri kama inatokea mazao yanapungua. Nilipanga kuvuna mfano takriban tani 10 za korosho, lakini kutokana na hali ya hewa nikavuna chini ya tani 10. Nimeshangaa kumbe bima inaweza ikanifidia. Lakini eneo la pili tunakuwa tumetokea majanga mbalimbali. Unajua tuna katika mashamba ambayo yanatuzunguka kuna maeneo mengine ni mapori ya watu. Huwa inatokea moto, unaungua, unakuta korosho zimeungua kwa kiasi kikubwa, unakuta asilimia 50 mpaka 60 wakati mwingine, halafu hauna sehemu ya kwenda kukimbilia kutoa malalamiko yako. Kumbe ukiwa na bima unaweza ukafidiwa, ila ukiwa na takwimu kwamba una uhakika katika huduma ulizozitoa unaweza kupata tani kadhaa.
Lakini kwenye mavuno hukupata tani hizo, na sababu kubwa ni kuunguliwa kwa mikorosho. Basi hapo bima wakiweka taarifa zao vizuri wanaweza kukufidia.
Mwaka jana ni mwaka wa mafuriko, tena mafuriko makubwa. Tumelima mazao ya ufuta, hakuna tulichoambulia. Kumbe kama tungefahamu basi tungekata bima ya kilimo, tungerudishiwa basi walau kidogo nusu hasara ambazo tumezitumia. Lakini kwa mafunzo haya pia tumefurahi au nimefurahi kuonekana kwamba hata kwenye chombo ninachokisafiria nina uwezo wa kuangalia kama chombo kile kimekatiwa bima au vipi kwa kutumia simu yangu mwenyewe mkononi wakati nimekaa kwenye kiti. Hilo nashukuru sana. Kwa kusema hayo, mimi nasema nawapongeza sana msafara huu, umetoa mafunzo vizuri na watu tumeelewa vya kutosha. Kilichobaki ni utekelezaji tu wa kukata bima ili tusaidie katika kilimo.